Hello everybody. Karibu sana katika kipindi chako kizuri cha The Garden Show. Aliyeko mbele yako si mwingine ni host wako Dorcas Charles Makoba. Hapa The Garden Show tunakuwaga tuna wageni mbalimbali ambao tunafanya ibada pamoja. Na wakati wa leo, wakati tulivu kabisa wa jioni tulivu, tuna mgeni wetu ambaye ni minister mkubwa sana nchini Tanzania na East Africa. Si mwingine anajulikana kwa jina la Paul Clement.
Unazijua siri zangu, lakini hukumwambia mtu kuwa niliiba kile nilifanya pale nilisema uongo. Unazijua siri zangu, lakini hukumwambia mtu kuwa niliiba kile nilifanya pale nilisema uongo. Unazijua siri zangu, lakini umezificha. Ukiamua uziseme, nitaaibika. Unazijua siri zangu, lakini umezificha. Ukiamua uziseme, nitaaibika. Unazijua siri zangu, lakini umezificha. Oh, ukiamua uziseme, nitaaibika. Umenifanya ibada nikuabudu, umenipa kutumika chini ya pendo lako, umenifanya ibada nikuabudu, umenipa kutumika chini ya pendo lako. Mamlaka na nguvu ninazo kufanya lolote utakalo. Mamlaka na nguvu ninazo, maana wewe upo ndani yangu, maana wewe upo Yeah. Umeniweka sirini mwako Bwana, nikujue zaidi ya fahamu zangu. Umeniweka sirini mwako Bwana, nikujue zaidi ya fahamu zangu. Mamlaka na nguvu ninazo kufanya lolote utakalo. Mamlaka na nguvu ninazo, maana wewe upo ndani yangu, maana wewe upo. Hey, umenifanya ibada nikuabudu, umenipa kutumika chini ya pendo lako, umenifanya ibada nikuabudu, umenipa kutumika chini ya pendo lako. Mamlaka na nguvu ninazo kufanya lolote utakalo Bwana. Mamlaka na nguvu ninazo, maana wewe upo ndani yangu, maana wewe upo ndani yangu.
Yep, kuna uwepo wa Mungu sana mahali hapa. Biblia inasema katika ile Zakaria 4 mstari wa 6 inasema, akajibu akaniambia akisema, hili ndio neno la Bwana kwa Paul Clement. Baadaye Zerubabeli hii tunaweka kwa Paul Clement kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho wa Bwana.
Amen.
Amen. Yes. Mungu akubariki sana Paul Clement.
Amina, nashukuru.
Karibu The Garden.
Nimekaribia.
Yes. Wakati natafakari ule wimbo wako wa kwanza, nilikuwa natafakari najiuliza, Paul alifikiria nini kuandika that kind of a song? Yaani ni wimbo ambao umekaa kwa kujutia, ni wimbo ambao unaenda kwenye toba, ni wimbo ambao unajua kabisa unachokifanya, lakini unamwambia tu Mungu, unajua kila kitu, wewe unajua kila kitu, lakini umeamua tu kunifunika, tofauti na wanadamu. Ulikuwa unawaza nini au kuna kitu gani ulipitia wakati unatunga nyimbo?
Okay. Ukiacha maisha yangu mwenyewe, lakini nimejaribu kuelezea kwa watu tofauti ama watu mbalimbali.
Yeah. Yeah.
Maisha yana mambo mengi sana, maisha yana siri nyingi sana. Watu wana siri, watu wana vitu ndani ambavyo wako navyo. Kuna watu wamefanya vitu vingine vizito sana na ni vibaya na si vizuri kuvisema mbele za watu na haja kusema mahali popote pale.
Sure.
Lakini mwisho wa siku anayejua ni Mungu peke yake.
Yeah.
Naona kwa ndio maana kaimba unazijua siri zangu lakini hukumwambia mtu kwamba hapa nilifanya hiki, hapa nilifanya hiki, hapa nilifanya hiki. Kwa sababu mwisho wa siku Mungu hatamwambia mtu yeyote.
Yeah.
Yaani Mungu Mungu ni wa rehema, ni Mungu wa neema, ni Mungu wa upendo. Yaani ulichokifanya wewe atabaki nacho yeye, hatamwambia mtu.
Yeah.
Ni tofauti leo nikija kukuambia siri zangu za ndani, kuna siku tu yatakushinda.
Yeah.
Yaani kuna siku tu utashare kitu mahali kama mwanadamu, unaona.
Kama mwanadamu.
Lakini hii ni tofauti. Kwa hiyo ndio maana namwambia Mungu, unazijua siri zangu lakini umezificha. Ukiamua uziseme itaibika.
Taibika. Na yeah.
Na Mungu hawezi kuniaibisha.
Na najua yani Mungu kama angekuwa anaandika anasema mambo yetu, bro,
Ni noma.
ni noma.
Yeah, ni noma.
Yani hamna mtu ambaye angeweza hata kuangalia usoni, lakini Mungu ni wa rehema.
Ni kweli.
Wakati unautunga wimbo umeupata katika maono gani? Yani amini kuna kitu ulikuwa unasoma ama ulikuwa unafikiria nini sana mpaka ukaamua ukapata that message? Unajua ni wachache sana wanaimba vitu kama hivi.
Yeah, kwa niliangalia maisha yangu mwenyewe binafsi. Yes, maisha yangu mwenyewe binafsi, maisha yangu yenyewe tu yana vitu vingi, yana mambo mengi ambayo mimi ndo nayajua. Kuna mambo ambayo mimi ndo nayajua, hamna mtu mwingine yote anayajua.
Hamna mtu mwingine anajua.
Sitaendelea.
Yes.
Kwa hiyo nilitafakari tu maisha yangu nikaangalia, lakini pia katika kutafakari maisha yangu nikagundua na watu wengine wanapitia the same thing, kwa sababu yes, kuna watu wana mambo mengi.
Same situation.
Kwa hivyo ni iko tu hivyo.
Iko tu hivyo ya.
Yes.
Unazijua siri zangu lakini umezificha, umeamua usiziseme, maana ukizisema nitaaibika. Unamwambia nini yule mtu ambaye amekata tamaa? Anaona kabisa mbona mimi nimefanya mambo mabaya kabisa, yani Mungu atanisamehe kweli? Mbona sieleweki? Yani yuko anatamani amrudie Mungu, lakini namna mikono yake imejaa damu, namna mikono yake imejaa hatia, namna hawezi, yani anaona kabisa hana sababu ya kuwa mbele za Mungu. Hebu unamwambia nini huyo mtu?
Nachoweza kusema before sijamwambia chochote, nimpe labda mfano.
Yeah.
Siku moja nilikuwa naangalia movie fulani, the Christian movie.
Yeah.
Kuna mtu mmoja alikuwa ameokoka, lakini alishaua, alishafanya sacrifice nyingi, alishatoa masadaka ya damu ya watu, aliua watu, alifanya mambo mengi mabaya.
That's Sauli what are you talking about?
Ni movie tu fulani.
Ah, okay, okay.
Wakati amefanya mambo, baadaye akakutana na Kristo, yani akakutana na wokovu.
Yeah.
Akiwa amelala kitandani siku moja, Yesu akamtokea, akawa amemtokea kwenye ulimwengu wa roho, kama ndotoni, lakini kwenye ulimwengu wa roho.
Yeah.
Lakini jamaa alijiona yupo kitandani amelala na miguu yake na damu.
Okay.
Miguu yake na damu nyingi sana, mikono yake. Akawa ametua kitandani anaangalia miguu yake na damu, alafu akaona mlango unafunguliwa, alafu anaingia mtu amevaa mavazi meupe sana masafi sana.
Yeah.
Akaja akakaa mbele yake. Akamwambia, akawa anaongea naye. Yule jamaa ambaye alikuwa na damu miguuni na stori yake ilikuwa na mambo mabaya, akamwambia Yesu, akamwambia, "Sasa wewe mwana, wewe ni msafi sana, ufai, ustahili hata," kwa sababu Yesu alikuwa alifika pale akachukua kitambaa akataka kumfuta damu kwenye miguu yake.
Yeah.
Akamwambia, wewe hufai kunifuta damu, wewe msafi sana. Akamwambia, ndio maana niko hapa ili kukufanya wewe uwe msafi.
Wow. Yeah.
Sio, unaelewa?
Interested.
Akamwambia ndio maana niko hapa ili nikufanye nawe uwe msafi kama mimi nilivyo msafi.
Come on, yeah.
Akasema hapana, akasema kama utakubali basi sina ushirika na wewe. Akasema basi nifute.
Ah.
Ya, akamfuta miguu nini, afu akamwambia kuanzia leo jina lako utaitwa hilo, utaitwa Paul.
Wow.
Unaona akatoto. Kwa hiyo nataka niseme nini? Nataka kusema haijalishi umefanya makosa gani, haijalishi umefanya kitu gani kizito, kikubwa ambacho Mungu hawezi kusamehe.
Mm. Yeah.
Mungu anasamehe.
Yeah. Yeah.
Na ndio maana Mungu akamtoa mwanae Yesu Kristo, damu yake ikamwagika kwa ajili ya sisi wote, mimi na wewe pia.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo damu imefanya ondoleo la dhambi la kila kosa ambalo umewahi kulifanya na kila jambo ambalo umewahi kulifanya. Mungu ana uwezo wa kusamehe na kukusafisha na kukufanya kuwa safi kama alivyokuwa safi, kukufanya kuwa mtakatifu kama yeye alivyokuwa mtakatifu. Maana yake kama Mungu hawezi kusamehe, hana tofauti na sisi, si ndio?
Wow. Yeah, sure.
Hana tofauti na sisi.
Yeah.
Maana Ake sisi tunajifunza kwake kusamehe. Na alitusamehe, akatupenda na akamtoa mwanae kwa ajili yetu. Kwa hiyo huna haja ya kuona kuwa hufai, huna haja ya kuona wewe ustahili. Mungu anakustahilisha.
Ni hayo tu kwa leo. Ulikuwa na mimi Dorcas Charles Makoba kwenye kipindi kizuri cha The Garden, lakini pia nina marafiki zangu kama kawaida yetu. Leo tuna Minister Zakaria. Zakaria, punga mkono kwa audience, yeah. Lakini pia tuna Minister Emmanuel, Big Father. Mungu akubariki sana kufika hapa. Yes. Kama nilivyowatambulisha mwanzoni, huyu ni Paul Clement, mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania na East Africa kwa ujumla, na anafanya vizuri duniani kote kwa sasa, na ni kati ya waimbaji wa kiume ambao wanafanya vizuri sana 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 nchini Tanzania. So God bless you Paul Clement.
Amen.
Nashukuru sana kuwepo pamoja na sisi The Garden.
Nashukuru. Asante. Asante.
Kama kawaida yetu, usiache kufuatilia Faith Victory Radio kwenye kipindi cha The Garden. Subscribe, like, lakini pia unaweza ukacomment. Mpaka wakati mwingine tutapata wakati mtulivu kama huu. The Garden Show.